Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zinazotufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na mrengo serikali Kenya Kwanza pamoja na mrengo Azimio la Umoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, siku chache baada ya mahakama ya juu zaidi kupinga mswada wa fedha mwaka 2023 na 24 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa kweli, idadi kubwa ya viongozi wa mrengo Azimio la Umoja walioweza kuangusha mswada wa fedha wa mwaka 2023 na 24 wameweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kukubaliana na mahakama ya juu kutokana na kauli walioweza kuchukua. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, habari ambazo zinaendelea kuzua gumzo hivi sasa ni mrengo wa Azimio la Umoja unaoomba serikali Kenya Kwanza uweze kukubaliana na kile ambacho mahakama ya juu imeweza kupitisha kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2023 na 24, kwani mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kukubaliana na agizo kutoka kwa mahakama ya juu, kwani mrengo wa Azimio la Umoja uliweza kukubaliana na mahakama ya juu kipindi ambapo waliweza kubaini na kumuidhinisha Mheshimiwa Rais William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya, ilhali kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kusisitiza kuwa ni yeye ndiye aliyeweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ni sawa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla waweze kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2023 na 24 uweze kusitishwa? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.